Anglikana ulimwenguni, Askofu Mkuu Justin Welby amesema kuwa minara na sanamu zinazoonyesha Yesu kama mtu mweupe zitatolewa kanisani. Msimamo huu sasa ukizua mjadala wa iwapo Yesu ni mweupe au mweusi. Mwangi Maina na taarifa hiyo kikamilifu.
Kwenye mahojiano na kituo cha redio cha BBC Radio 4, Askofu Mkuu wa Canterbury Justin Welby, ambaye ni kiongozi wa kanisa la Kianglikana ulimwenguni, amesema kuwa kanisa hilo litachunguza kama sanamu na minara tofauti inafaa kuwa kanisani.
Some will have to come down. Some names will have to change. I mean, the church, goodness me, you just go around Canterbury Cathedral, there's monuments everywhere, or Westminster Abbey, and we're looking at all that. And some will have to come down, but yes, there can be forgiveness, but I hope and pray as we come together, but only if there's justice. If we change the way we behave now and say this was then and we learn from that and change how we're going to be in the future, internationally as well.
Askofu huyu anasema kuwa Yesu sio mzungu kama inavyoaminika na wengi, na hivyo makosa haya yanafaa kurekebishwa kwenda mbele.
You see Jesus portrayed in as many ways as there are cultures, languages and understandings. And I don't think throwing out everything we've got in the past here does it, but I do think saying that's not the Jesus who exists, that's not who we worship, it is a reminder of the universality of the God who became fully human.
Hata hivyo, Kasisi Evans Omolo kutoka kanisa la Kianglikana la All Saints hapa jijini Nairobi anakubaliana na Askofu Welby kuwa Yesu sio mzungu kama wengi walivyofanywa kuamini.
Jesus is not white, Jesus is not black, neither is Jesus Asian. Because what we should do is to appropriate the concept of Jesus from the lenses of our culture.
Kasisi Omolo anasema kuwa hili lilitokana na sababu kwamba Ukristo kufunzwa na wazungu na hivyo kufanya wengi kuamini Yesu alikuwa ni mzungu.
Christianity, especially for us in Africa, came riding on Western culture. And the fact that it rode on Western culture meant that even images and symbols were carried from the Western culture. And that is what resulted in Jesus always being regarded as a white person. And so I think it's a very good debate that we should engage in because in the real sense, Jesus was never white.
Kadhalika anasema kwamba dhuluma dhidi ya watu weusi lazima zizungumziwe, lakini ubaguzi wa rangi haufai kuwa makanisani. Anapendekeza suala la kutoa sanamu na minara kutiwa jicho la undani.
I think the statutes might stay. What we need to think about and what we need to talk about is, can we open up conversations about injustices on the black people that have happened in the West over the last centuries and even in these centuries? And that conversation, when it opens up, then it also therefore should lead us to recognize the contributions of many, many black people in the West, because we have loads of them.
Kanisa linaonekana kuungana na ulimwengu kuondoa sanamu na minara inayoonekana kuimarisha ubabe wa rangi nyeupe dhidi ya weusi. Katika kitabu cha Mathayo kwenye Biblia Takatifu, siku moja Yesu alipokuwa akitembea na wanafunzi wake aliwauliza swali moja: je, watu husema mimi ni nani? Walimpa majibu tofauti kulingana na jinsi walivyomfahamu. Karne ya 21 bado watu wanaulizana, Yesu ni nani? Je, kwako wewe wasema Yesu ni nani? Mwangi Maina, TV47 kutoka All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi.